Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamesisitizwa kuwa na umoja na mshikamano katika kutekeleza ilani ya CCM na kuwaongoza wananchi ili kuendana na kasi ya maendeleo. Hayo yamesemwa na mlezi wa CCM mkoa wa Arusha ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga katika mkutano maalum wa CCM wilayani Monduli ya uwasilishwaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 4 ya mbunge Fred Lowassa. Awali mbunge huyo wakati akiwasilisha taarifa hiyo kwa njia ya video amesema Monduli inahitaji maendeleo zaidi na kuwaomba wanachama na wananchi wa Monduli kushikana mikono katika kuleta maendeleo, na kusema kiu yake kubwa ilikuwa ni kutatua kero ya maji, na kupitia mradi wa vijiji 13 Monduli inaenda kupata suluhu. Kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli ndugu Wilson Kurabelengima amesema ilani imetekelezwa na kuwapongeza wanachama na wajumbe na wataalamu waliofika katika mkutano huo maalum. Lakini kwa upande mwingine baadhi ya wajumbe na viongozi mbalimbali kutoka nje na mkoa wa Arusha waliohudhuria katika mkutano huo maalum, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara, baadhi ya wenyeviti kutoka mkoani Tanga, wanachama wapya kutokea mkoa wa Tanga, viongozi wa mila pamoja na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Monduli. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Bado mtu huyo hajaelewa Chama cha Mapinduzi mfumo wake kwenye uongozi. Aliyoyafanya Mheshimiwa Rais, uje ndio hayo aliyoyafanya Mheshimiwa mbunge. Aliyofanya Mheshimiwa mbunge, uje ndio hayo ambayo amefanya Mheshimiwa diwani. Aliyofanya Mheshimiwa diwani, uelewe ndio hayo aliyofanya mwenyekiti wa kijiji. Aliyofanya mwenyekiti wa kijiji, uelewe ndio hayo aliyofanya mwenyekiti wa kitongoji. Na aliyofanya mwenyekiti wa kitongoji, uelewe hayo yamefanywa na wananchi wote katika eneo hilo. Nikupeni mfano mdogo tu. Kuna madiwani hapa? Hebu naomba hata watatu. Njooni tu hapa. CCM oye! Kuna mwenyekiti wa kijiji hapa? Naomba hata wawili hivi au watatu. Nilikuwa nanongana na mwenyekiti hapa wilaya. Ananiambia kwa mambo ambayo mbunge ameyafanya na anayoyafanya, mbunge huyu anatosha sana Monduli. Mwenyekiti ameniomba nipaze sauti kwenu niwaambie kwamba umoja na ushirikiano kwenye chama chetu ni jambo la msingi kuliko jambo jingine lolote lile. Haya ambayo mbunge ameyafanya kwenye wilaya ya Monduli, kwenye jimbo hili la Monduli, ni kwa sababu ya umoja wa ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi na wanachama wake. Kuona ni kuamini. Tumeona hapa mambo makubwa kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025. Na maana ya mkutano huu wa utekelezaji wa ilani, maana yake ni kwamba kila kiongozi wa CCM kwa nafasi yake, akiwa mwenyekiti, akiwa mwenezi, akiwa katibu wa tawi, akiwa mwenyekiti, akiwa katibu, akiwa mwenezi wa tawi, wajibu wetu ni kwenda kuambia wananchi wenzetu mambo yaliyofanywa kwenye kata na kwenye vijiji na vitongoji tofauti kwenye jimbo la Monduli. Yawezekana kijiji unachoishi wewe umeona huduma zote zimefanyika, lakini yawezekana kijiji kingine hujui huduma zake. Leo umekuja kuona hapa, unakwenda kuambia watu wa kijiji chako ulichotoka, unakwenda kuambia watu wa kata yako uliotoka kwamba haya tunayoyaona kwenye kijiji chetu, kwamba haya tunayoona kwenye kata yetu hayajafanyika kwenye kata na kijiji chetu tu, bali Fred amefanya kwenye jimbo zima la Monduli. Wajibu wako wewe mwana CCM ukayasema. Matakiwa mwe mabalozi wazuri wa kusemea mazuri ya chama chetu. Nikuombeni sana kumsema vibaya mbunge, kumsema vibaya diwani wa kata yako, kumsema vibaya mwenyekiti wa kijiji unachotoka, kumsema vibaya mwenyekiti wa kitongoji unachotoka, uelewe unakisema vibaya Chama cha Mapinduzi.
Tunapokwenda kuwaeleza mazuri wananchi wenzetu yanayofanywa na viongozi tuliowapa dhamana, ni kukisemea vizuri Chama cha Mapinduzi. Kuwasema vibaya viongozi tuliowapa dhamana kupitia chama chetu ni kukisema vibaya Chama cha Mapinduzi. Tusikubali kukisema vibaya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nimewahi kumsikia kiongozi mmoja wa chama cha upinzani akisema ikiwa kila mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji, ikiwa kila diwani wa kata wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa kila mbunge anayetoka na Chama cha Mapinduzi anasema Rais Samia ameupiga mwingi, kafanya makubwa mengi, viongozi hao watakuwa nao wamefanya nini? Kiongozi huyu labda haelewi mfumo wa chama chetu. CCM oye!
Kweli ya kipekee kubwa sana. Nilisema kwenye kitabu, mimi nimepata bahati ya kuwa mtumishi kama mbunge wa jimbo la Monduli. Ni bahati iliyoje, kwa sababu kwa historia ya Monduli wote mnaifahamu. Monduli ina historia kubwa sana, na mimi Mungu amenijalia nimeweza kutumika kwa mwaka 2020 mpaka leo 2024. Mambo ni mengi tumefanya. Tumetengeneza kitabu ambacho tumegawa kwa wajumbe wote, lakini pia na documentary ndogo. Tumejaliwa sana wakati naingia jimboni kama mbunge, changamoto kubwa ambayo ni kwenye historia ya Monduli ilikuwa ni jambo kubwa la maji. Maji ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu tumehangaika kutafuta maji miaka mingi sana, lakini hatukuweza kufanikiwa. Namshukuru Mungu kwenye uongozi wangu tumeweza kupata mradi mkubwa sana ya maji. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, tuna mradi ule wa shilingi bilioni 21 ambao unakuwa na vijiji 13 mpaka Nanja, na ule mradi wa bilioni 7 wa vijiji 6,000 vya Makuyuni mpaka Losimingori. Hii ni jambo kubwa na la kihistoria sana. Lakini tumeendelea kuenzi historia na heshima yetu ya elimu. Tumeendelea kujenga shule, tumeendelea kuhamasisha watoto kwenda shule. Kwa hiyo tumejitahidi sana hata kwenye elimu, msingi ambao uliwekwa na Mzee Lowassa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tumejitahidi kila sehemu, tumefanya kazi vizuri. Sina cha kuwaambia wana Monduli zaidi ya ushirikiano wao. Wamenishika mkono miaka yote, tumeweza kufanya mambo tuliweza kuyafanya. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, kuwasisitiza ushirikiano wao tena kwa muda ule uliobakia kumalizia 2025 ili twende Chama cha Mapinduzi kapate kura za uhakika 2025.
Majina anaitwa Wilson Lengema, mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii ya Monduli. Leo tumekuwa na mambo mazuri sana ndani ya wilaya yetu kwa maana ya kupata taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Fred Lowassa, na kwa kweli tumepata mambo mengi sana ambazo zimefanyika kwa wananchi wetu kwa kada tofauti tofauti mbalimbali, ambapo kwa kweli sisi kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kutuletea fedha nyingi sana za maendeleo ndani ya wilaya ya Monduli, haijawahi tokea. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Na pia furaha yetu kubwa ni kwamba katika mkutano wetu wa leo, mkutano mkuu wa leo, umehudhuriwa na watu mbali tu na wajumbe wa mkutano mkuu, lakini umeboreshwa, umekuwepo na malaigwanani ambao kimsingi sio wajumbe wa mkutano mkuu, lakini ni wazee wa heshima katika wilaya yetu na katika jamii yetu ya Kimasai na kifugaji kwa ujumla. Kwa hivyo wamekuja na wenyewe wamejionea, ni sauti kubwa sana kwenye jamii ya Maa kwamba wanaweza wakasema zaidi na zaidi hata kwa wale ambao hawajasikia leo. Lakini vile vile tumekuwa na watu wengine tu maarufu mbali na malaigwanani ambao wamehudhuria kwenye mafunzo, kwenye mkutano wetu mkuu wa kupokea taarifa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na wananchi wengi tumeona jinsi ambavyo wananchi wamefurahia sana na kumshukuru sana rais. Kila mmoja aliyesimama amemshukuru rais kwa maana ya kufanya kuleta fedha nyingi sana za maendeleo. Lakini vile vile imefana pia leo tumewapata wataalamu kutoka ofisi ya takwimu ya taifa kutuletea elimu ya sensa na takwimu za watu, na ndio inayoendelea sasa.
Kwa kweli ni elimu moja kubwa sana na watu wamefurahia na wamepokea, na kitu ambacho sisi kama viongozi wa chama, kama mwenyekiti wa chama pamoja na wenzangu wa serikali ambao kimsingi wilaya ya Monduli tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana baina ya chama na serikali. Kwa hivyo kwa swala hili la kujiandikisha kwa maana ya semina hii ya leo, kwa kweli ni jambo la msingi sana, na tunaendelea kuwasisitiza sana wananchi wajiandikishe kwa wingi ili kwamba waweze kumchagua kiongozi wao. Mara daftari lile la wapiga kura la watu na makazi, tumewasisitiza sana waweze kujitokeza na kujiandikisha kwa wingi. Yeah.
Sisi Manyara tuko imara kichama. Mkoa wa Manyara ni mkoa wa CCM. Vitongoji vyake vyote 1905, vijiji vyake vyote 445, kata zake zote 142, wilaya zake zote 6 za Chama cha Mapinduzi, na idadi yake yote ya wana Manyara watu karibu milioni 2 wote ni wana CCM. Hawana chama kingine. Zile ni geresha tu, wanapokuja hawa jamaa na helikopta ni vitu vya ubabaishaji. Hata mikutano yao sisi wanachama wetu wa CCM na wananchi mkoa wa Manyara wanakwenda kuangalia helikopta. Hawana sababu nyingine. Wanakiamini Chama cha Mapinduzi, wanakipenda, wanakijenga, wanakiimarisha na kukitumikia na kukihudumia kwa nguvu zao zote.
Niwatakie kila la heri katika kikao chenu cha leo, lakini niwaase vijana wa Kitanzania. Ukiona vinaelea, Waswahili wanasema ujue tumeelewa napo. Ukiona vyaelea, sisi sote ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi. Uende kulia, uende kushoto, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kubaki madarakani kwa sababu nia tunayo, uwezo tunayo na nguvu tunayo. CCM oye! CCM.
Majina yangu matatu, naitwa Grace Joseph Mtote, nimetokea pale Tanga Jiji. Huko nilikotoka zamani nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jiji la Tanga mjini. Leo hii ni mwanachama mtiifu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nimeona kazi nzuri, mapenzi mazuri kabisa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anatufanyia sisi wa Tanzania. Tanzania tunaongozwa na utu, tunaongozwa na busara, na mama changamoto zetu zote anazitatua. Kwa nini nibaki kwenye kile chama ambacho kinaongea uongo? CCM oye!
Mimi naitwa Jamal Nasoro Swalehe, natokea wilaya ya Pangani. Kabla sijakuwa CCM nilikuwa ni mwenyekiti wa CUF miaka 20, yani vipindi vinne. Alafu nikapewa na cheo kingine ambacho hakipo ndani ya katiba, nikawa mwenyekiti wa wenyeviti wote wa mkoa wa Tanga wa CUF. Ndugu zanguni, ukweli lazima uzungumzwe, eh? Ukweli unabakia ukweli, au sio? Sisi kule kwenye upinzani wakati tuko kule, kabla sijaja huku, sisi ni waongo ilikuwa. Sisi ilikuwa tukawadanganya wananchi. Sasa uongo una mwisho wake, maana yake kwa Mungu tutaenda ulizwa. Kwa hiyo mimi nilivyoona umri wangu ushasogea, alafu bado nazua na wamuongo, nikajisalimisha kwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, naye ndiye mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga na pia ndiyo mlezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Arusha.